Kulima kwenye hilo eneo, lakini mwenyekiti wa mtaa yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, hajawahi kuuliza mwenzangu, mbona mnakuja, mmetoka wapi? Sijawahi kuwaona, leo nyie ni wapya, kulikoni? Tumenunua eneo kwa nani? Nionyesheni basi makubaliano mlionunua. Hata kama wana hati imetoka kwa mkurugenzi, una haki mwenyekiti kujua mauziano haya yamefanyika lini, kwa nani, ana uhalali gani? Kuna watu wanaweza kuchonga vitu hivyo. Kelele nyingi sana huko. Wenye viti mko, watendaji mpo, mnataka nani afanye? Alafu mbaya zaidi, wanakuja viongozi wa kitaifa, akisimama pale wananchi wananyanyua mikono, shamba langu limechukuliwa, kiwanja changu mtu amejenga, watu wamepitisha barabara kwenye eneo langu, mimi nilikuwa nimejenga, shule imejengwa hapa, sina habari, si kitu gani? Mwenyekiti wa mtaa yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, ama mtendaji yupo. Aibu sana. Nataka niwaambie aibu sana. Hebu twendeni tubadilike. Hali ya ulinzi na usalama ni pana. Watu wanadhani ulinzi na usalama, watu wamepigana mishale pale, mtu kavamiwa kwenye nyumba. Hapana, ulinzi na usalama ni mpana sana. Hata upungufu wa chakula kwenye mtaa wako ni hali inayotishia usalama. Watu wakilala na njaa siku mbili siku tatu, maanake kuna watu utawapoteza pale. Lazima ujue mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, kwa nini hapa kuna njaa imetokea ghafla? Kwa nini? Watu wanaweza wakaletewa chakula, wakila wanasikia watu wameanza kuugua ghafla. Hiyo ni hali ya usalama kwenye eneo lako. Chakula tu ni usalama mkubwa sana. Mnayafanya hayo? Mnachunguza hayo? Watu wameleta chakula kwenye soko, kuna kasoko kako pale, hujui hichi chakula kimetoka wapi. Unaambiwa maharage yamemwagwa magunia na magunia, mchele umeletwa magunia na magunia, ndizi zilikotoka zimekaa hapo, sijui kuna nanasi zimeletwa pale, kuna vitu gani vimejaa pale. Mwenyekiti wa kijiji au mtaa hajui, mtendaji wa mtaa pale au kijiji hana habari, watu wanajifanyia mambo yao. Yote hayo ni hali ya usalama. Msifikiri usalama ni kupigana vita tu, hapana.